Hatawahi acha ndoa yako kwa sababu asa nipendeze my grandfather. Sitafanya vitu nipende, fanya vitu kupendeza aliye mbinguni. Kupendeza Bwana ndani ya maisha yao hawatahariki. Kupendeza Bwana, hakuna siku Mungu atawauacha. Kupendeza Mungu Baba, kupendeza Mungu ndugu yangu, kufanikisha hata watu wapinge, Bwana anafungua milango kwa sababu ya kumpendeza yeye, anafungua kwa sababu ya kumpendeza yeye, anainua kwa sababu ya kumpendeza. Oh. Lakini Mungu ni nani? Mungu hubadilisha meza. Mungu hubadilisha meza. Ninasema Baba hubadilisha meza. Nasema Baba hubadilisha meza. Ukitaka Yesu na mfalme, wewe uliyekaa na mfalme, wewe uliyeamurisha mfalme cha kufanya, ni nini kilifanyika? Nimekuja kusema leo kinachofanyika ni hii: Mungu hubadilisha meza, Mungu hubadilisha hali, Mungu hubadilisha. Mungu hubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Unapopendeza Bwana, Mungu anachukua hatua ya kuweka ulinzi kwa maisha yako. Kuabudu miungu ya Ashera. Aliishi kuwaendea wanadamu. Baba yangu Abija anapokuja kuenda mahali pa juu, lakini mimi ninayemjua Bwana, mimi ambaye ninaelewa mahali Mungu amenitoa, sitapendeza wao, sitapendeza kizazi chao, sitapendeza maisha yao, sitapendeza waliowatangulia. Nimeamua leo nitapendeza Mungu aliye juu mbinguni. Ni jambo lililo ngumu sana wanaotaka kumpendeza Mungu. Number one, and in trusting God that Mungu wewe unaishi milele. Nimekuja nyakati ambayo watu wanaangalia miungu, watu wanaabudu miungu, lakini leo hii sitaabudu hiyo miungu. Waambie wabulikuma Nyasaye Nyasaye wanipe wasinipatie, nitaabudu Baba pekee, nitaabudu Mungu pekee, nitamuona Mungu pekee, nitaweka imani yangu ndani ya Mungu. Kwa nini haina mamlaka? Imetengenezwa na mikono ya mwanadamu. Mwanadamu ndiye ameitengeneza. How I wish ungelijua kuna vitu Mungu amevitengeneza, wanadamu wanavigeuza, wanarudi kuviabudu. Nimekuja niambie mtu leo hii, asubuhi ya leo, vindu vyomutumikira vyosi ni vya Nyasaye ya Roma. Are you aware? Fanya hiyo, nimekuja kusema ni Mungu ndiye anawatengeneza, ni Mungu ndiye aliwaweka, ni Baba ndiye aliwaumba. Haya anasema watakatifu wangu wataishi kwa imani. Utaamini mwenye anaishi, mwenye anasema wataishi kwa imani, ama utaamini kwa mlindulu? Maana kila ninaamini ukiwa na imani, hata mlindulu inaweza isha nguvu. Ukiwa na imani, madawa yanaisha nguvu. Ukiwa na imani, warogi wanaisha nguvu. Ukiwa na imani, wanaoenda chini chini wanaisha nguvu. Vitu vyenye vimeumbika vyote jua ni Baba alitengeneza, jua ni Baba ndiye aliiwe.
Unakwenda abantu bakora eme ula.
Watu wenye wameenda kwa hizi viraka wako hapa wanakaa wananitegemee Bwana, mtegemee Yehova, mtegemee aliye juu, ana uwezo wa kila jambo, ana mamlaka ya kila jambo. Unapomwekelea yeye Mungu anatosha. Trusting their God even when things fall apart. Sanjia Anatengeneza njia kwa ajili yangu, najua Bwana, oh, anatengeneza njia kweli, anatengeneza njia kwa. Sitaabudu miungu hata kama nimemaliza siku nyingi na ugonjwa ndani ya mwili wangu, sitaabudu waganga hata kama nimekaa na sioni maisha mazuri, sitaabudu miungu hata kama nimekaa sijapata kazi Nairobi, sitaabudu miungu. Nitamngojea aliye juu, nitapendeza aliye juu, nitapendeza Mungu. Wacha kazi upendeze Yehova, wacha kazi upendeze uliye juu. To do evil, kwa sababu ndio waweze kuendelea. Hasa anasema Bwana atakutendea tu mazuri, uwe una chochote, Bwana atakutendea. Uwe milango imefungwa, Bwana atakutendea. Uwe umefungiwa nyumba, Bwana anaifungua. Anaitwa Mungu peke yake. Hasa anasema hapana, mimi mwenyewe. Wacha kupendeza vinyago, pendeza Bwana ndani ya maisha yako. Ambia yule makana, stop that nonsense. Mwambie anatengeneza njia. Oh, anatengeneza njia kwa ajili Mungu, najua. Oh, anatengeneza njia. Bwana anatengeneza njia kwa Mungu anatengeneza tu. Lazima upendeze mama mkwe huyu. Kuna watu hapa ndani ya hii kanisa mlienda kwa ndoa hata mkataka
Director mabora gani?
nataka wapendeze mama wako na mababa wako.
Uliza. Sinze wono zero kani. Ni ubukinga taka plastic kandu ka 10 liters kani.
Jenga za kene kupenda wewe, beba tu hiyo, maana hapo ndio Mungu amekuweka. Usifanye nao
Sema kani kwa bora.
yaoneka.
Kuna vitu vingine ukifanya watu wakupende.
Wewe ndio utaumia, wewe ndio utaenda kaburini, wewe ndio utatangulia. Pendeza Baba aliye juu mbinguni, maana hazina ya maisha yako iko mikononi mwa Bwana. Hazina ya ndoa yako iko mikononi mwa Bwana.